Nimekosa usingizi usiku kucha, ujumbe nilipopewa na Mungu kuleta kwa wanadamu. Na niko tayari kuwaletea shairi ambayo mada yake ni jitenge na marafiki wanafiki, haswa wanawake. Karibuni. Usiku kucha sijalala, ujumbe ufike kwenu. Mungu akanichagua, ujumbe kueneza. Shukurani kwake Mola kunidhamini na ujumbe machokafu na ja kwenu, ujumbe kuachilia. Ujumbe ni mchungu, sina budi kusema. Ujumbe ndio huu: heri kuwa na adui unayemjua kuliko rafiki mnafiki. Jitenge na marafiki wanafiki, hatima yako wataua. Jinsi ya moja nitasema, ya pili usiniulize. Sana sana wanawake, unafiki namba moja. Nimesema wanawake, sijasema jina la mtu. Kwa heshima ninaomba amani yangu niachieni. Jino la mwisho utaona kicheko wanapoachilia. Kumbe sio kicheko, nia yao kukusongeza karibu. Siri zako wakizijua, kuwa tayari kwa vita. Kadri ya uwezo wao watajaribu kukumaliza. Jitenge na marafiki wanafiki, hatima yako wataua. Neno la Mungu kimbele katangulia kusema ya kuwa kwa akili mwanamke kaa naye. Ujumbe ulikuwa kwa wanaume enzi hizo, hivi sasa na uleta kwa kila mwanadamu, mwanaume kwa mwanamke, mwanamke kaa naye kwa akili. Jitenge na marafiki wanafiki, hatima yako wataua. 80% ya ndoa zilizovunjika, kifuatilia kwa makini chanzo chake wanawake. Roho wa Mungu, ninaomba roho ya utambuzi utujalie, la sivyo hatima zetu daima sitaangamia. Kitambua ni mnafiki kwa akili umwepe, la sivyo utajuta. Ujumbe kufuuza. Jitenge na marafiki wanafiki, hatima yako wataua. Neno la Mungu kaongezea, moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kuua, ni nani awezaye kwa hakika kujua? Neno la Mungu likasema, wewe ni nani upigane nalo? Wahenga walisema msiba wa kujitakia hauna kilio. Vivyo hivyo akaongezea, asiyesikia la mkuu huvunjika nguu. Uamuzi ni wako, chagua utakalo. Muda sina zaidi, ujumbe mwingine toka kwa Mungu nangojea. Jitenge na marafiki wanafiki, hatima yako wataua. Kilele nimefika kufunga ndomo kwa sasa. Ujumbe kauleta vile Mungu alivyoniagiza. Tepe la usingizi sikosi tena, amani sehemu yangu, kwa kuwa mwenye enzi kanituma na kutii. Mara ya pili narudi, uamuzi ni wako, chagua la busara, sijejuta baadaye. Jitenge na marafiki wanafiki, hatima yako wataua. Asanteni.